Fi lugha, kitabu katika lugha ya Kiarabu, ukisema kitabun, nini maana yake? Kitabun, nini maana ya kitabu? Alkitab bimaana majmua. Alkitab bimaana almajmua. Kitab ina maana ya mkusanyiko, ni neno la Kiarabu ambalo maana yake ni mkusanyiko. Majmua, majmuatu shay, ni mkusanyiko wa kitu fulani. Ukisema katabat bani fulani, bimaana wameungana watu wa ukoo fulani. Katabat bani fulani, umeungana ukoo wa fulani, wameungana watu fulani. Hiyo ndio maana alkitabi fi lugha, na ndio maana imeitwa katiba kwa sababu ndani yake kuna mjumuiko wa kanuni na sheria mbalimbali. Kwa hiyo tunaposema kitabu siyam, maana yake hadhihi majmu'atun, huu ni mkusanyiko. Tukisema kitabu siyam, maana yake nini? Hadhihi majmu'atun, huu ni mkusanyiko min al-abwabi, kutokana na milango ya kiilmu. Hadhihi majmu'atun, huu ni mkusanyiko min abwabi alilmi, kutokana na milango mbalimbali ya elimu ya kielimu. Wa fusulin, na vipambanuzi, wa masailin, na masail mbalimbali. Hiyo ndio maana ya kitabu. Na ulama wanakusudia hivyo kwamba kitabu kinazaa nini? Kinazaa abwab, milango, na abwab inazaa fusul, vipambanuzi, na fusul inazaa masail, masala, masala ya kwanza, masala ya pili. Kitabu kinazaa milango. Ukisikia kitabu at-tahara, ndani yake utakuta babu aswak, ndani yake utakuta mlango wa kupiga mswaki, ndani yake utakuta babu listinja, mlango wa kustanji, ndani yake utakuta babu atayammum na mfano vitu kama hivi, babu alwudhu na mfano vitu kama hivi. Lakini ndani ya babu kuna fusuli, utakuta kuna alfaslu alawwal, alfaslu athani, alfaslu athalith, na ndani ya faslu kuna nini? Masala. Kuna masala ya kwanza, masala ya pili, masala ya tatu. Kwa hiyo vyote hivi ukiweka pamoja unapata nini? Kitabu. Kitabu siyam. Tayib. Kwa hiyo mlango huu wa funga umechukuliwa min kitabi alfiqhi almuyassari, umechukuliwa kutokana kitabu cha fiqhi iliyowepesishwa, iliyorahisishwa, fi dhawi alkitabi wassunnah, kwa mwanga wa kitabu cha Allah na sunna sahihi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hiyo ndio maana alkitab inda ahli al-lugha wa ulama al-fiqh. Hiyo ndio maana ya kitabu watu wa lugha na maulama wa fiqh katika vitabu vyao. Watu wa lugha kitabu nasema maana yake nini? Majmu'atu shay, ni mjumuiko wa kitu fulani. Lakini watu wa fiqh kitabu wanamaanisha nini? Majmu'atu min abwab al-ilmi wa fusulihi wa masailihi, ni mkusanyiko wa milango ya elimu na vipambanuzi vyake na masuala yake. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sifa njema zote ni zake Allah, Mola mlezi wa viumbe wote. Wassalatu wassalam, sana salam ala ashrafil anbiya, iwe juu ya mtukufu wa manabii, mtukufu wa mitume, mtukufu wa manabii wal mursalina na mitume.
Nabiyina Muhammadin, ambaye ni mtume wetu Muhammad, wa ala alihi, na jamaa zake, wa sahbihi wasallam, na masahaba zake wote, Allah awape amani na waswalie. Amma ba'd, ama baada ya hayo, fahadha kitabun, hiki hapa ni kitabu, kitabu siyam, kitabu cha funga, min kitabi alfiqh almuyassari, kutokana na kitabu cha fiqhi iliyowepesishwa, fi dhawi alkitabi was sunna, kwa mwanga wa kitabu cha Allah na sunna. Wa hadha huwa maslaku ahli sunna aljamaa, wa hadha huwa maslaku ahli sunna aljamaa. Hapo tunapata faida hapo katika hii unwan. Faida gani tunaipata? Faida ambayo tunaipata hapo, fiqhuna fiqhu ad-dalil, fiqhuna fiqhu ad-dalil. Fiqhi yetu sisi ahlu sunna wal jamaa ni fiqhi ya dalili, la fiqha at-ta'assub, na sio fiqhi ya ushabiki. Intabih, fiqhuna, fiqhi yetu sisi ahli sunna wal jamaa, fiqhu ad-dalil, ni fiqhi ya dalili, la fiqha at-ta'assubi, na sio fiqhi ya ushabiki, kwamba maadamu Imamu Shafi amesema hiyo basi mimi ni Imamu Shafi simwachi, ya Imamu Abu Hanifa siyataki, ya Imamu Ahmad bin Hanbal siyataki, ya Imamu fulani siyataki. La, fiqhuna fiqhu ad-dalil, fiqhi yetu sisi ni fiqhi ya dalili. Biqaulihi tabaraka wa taala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kwenye Qur'an, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, fuateni yale ambayo yameteremshwa kutoka kwa Mola wenu mlezi, wala tattabi'u min dunihi awliyaa qalilan ma tadhakkarun, na wala msi wafuate walio kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mnakumbushwa haya, lakini wachache wanaokumbuka. Waqala a'immatu al-islam, na wamesema maimamu wote wa Kiislam, Malik wa Shafi'i wa ghayruhum, Malik wa Shafi'i wa Ahmad ibn Hanbal wa ghayruhum, idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, hadithi ikisihi na kuwa sahihi, hiyo ndio madhehebu yangu mimi katika fiqh. Naam, Amir.
Naomba
Naam, sijakuelewa bado ndugu yangu, irfa sautak.
Aya hiyo, aya uliyotaja, naomba uniambie ni aya namba ngapi?
طيب, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, suratu al-A'raf aya 3. Fuateni yale ambayo yameteremshwa kutoka kwa Mola wenu mlezi. Sisi tumeambiwa tufuate yale yaliyotoka kwa Mola wetu mlezi, na yaliyotoka kwa Mola wetu mlezi ni kitabu na sunna. Ni kitabu ma unzila ilaykum, yale yaliyoteremshwa kutoka kwa Mola wenu mlezi, alkitabu wa sunna, ndio tumeambiwa sisi tufuate, na wala si kushabikia kauli za maimamu. Na ndio maana maimamu wetu wanatuambia idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, hadithi ikisihi na kuwa sahihi, hiyo ndio madhhabu yangu mimi. Hiyo ndio madhhabi ya Shafi'i, ni madhhabi ya Imam Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbali na wengineo katika aimmatul Islam. Hawajatuambia wao sisi tusharikie kauli zao wao, hawajatuambia. Kwa hiyo fiqh yetu sisi ahli sunna ni fiqhu ad-dalil. Maimamu wetu au maimamu wote ni wa kwetu, tunafuata kauli ya Imam Shafi, tunafuata kauli ya Imam Abu Hanifa, Kauli ya Imam Ahmad bin Hanbali, kauli ya Imamu nani? Imamu wetu, tunafuata kauli ya Imamu Abu Hanifa. Naam.
Hanifa, Imam Malik, Shafii,
Naam. Wala nyinyi mmalizi kama mimi nisivyomaliza. Tunafuata kauli ya Imam Abu Hanifa, Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbali, kadhalika Imam nani?
Sufyan Thauri,
Aima wale wanne nakusudia.
Imam Malik.
Imam Malik. Tayib. Hao wote ni maimamu wetu, na hii ndio maslaki ya sawa sawa. Aqwaluhum, kauli zao sio dalili, bali kauli zao ni dalilun ila dalili. Hivi ndivyo wanavyotolea maulama wetu, maneno yao na kauli zao ni dalili inayotupeleka katika kuifahamu dalili, lakini sio dalili mustaqil, sio dalili inayojitegemea. Tayib. Kullun yu'khadh, Malik anasema kullun yu'khadh min qawlihi wa yutrak, kila mmoja katika sisi huchukuliwa kauli yake au huachwa, illa sahiba hadha alqabr, isipokuwa mwenye kaburi hili tu basi peke yake, yeye ndo kauli yake haiachwi, akisema ni sheria. Wa ashara ila qabri nabii sallallahu alaihi wasallam, na akaashiria kaburi la nani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.